Kuwa tayari kwa watu wenye smartphone wataweza kufanya kupitia simu zao. Wale ambao hawana, basi kutakuwa na karatasi wajaze huko ili isaidie. Yaani unajisaidia mwenyewe na unasaidia na wengine. Unajisaidia mwenyewe kwa kuwa mkweli wa nafsi yako, sababu ukiwa mkweli wa nafsi yako itakusaidia kujifunza, itakusaidia kujua wapi ndo panakufaa na unataka kwenda wapi utaweza kwenda. Kwa hiyo hilo nimeambiwa na wale wataalamu, pengine kwenye ile wiki inayokuja mambo yatakuwa tayari. Kwenye mtiririko wa maelezo aliyotuambia mwalimu hapa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida yake ya kuonyesha huruma, mapenzi, kufunza tabia njema, ndicho kilichotokea siku ile ya kisa anachotueleza mwalimu. Sehemu moja kubwa ni ile ya tabia, kwamba wale watu na vitu walivyomfanyia, kwa hiyo bado alifika pahala akawasamehe. Anatufundisha tabia njema. Mpaka mmoja katika wanazuoni anasema kwamba dini yote hii ni tabia njema. Kwa hiyo yule ambaye amekuzidi kwa tabia njema, maanake kakuzidi kwenye dini. Kwa sababu mara nyingi sisi tunadhani dini ni ile kwamba wewe unafunga tu huli, una manyiradi tu mazito mazito, hutaki hata kuonana na watu, umejifungia kwenye jeneza, unakuta uradi tu. Tunadhani kwamba dini iko huko. Alisema hapa Sheikh Al-Fakir kwamba Uislamu kama unaweza kuwekwa kwa maana ya mkate wa slice. Anasema yale mambo ya swala na nini ni ile slice moja tu, lakini slice zilizobaki zote zinahusiana na tabia. Unaishi vipi na watu, unakaa nao namna gani? Je, wewe unaaminika katika biashara, kwenye kuuza na kununua? Huna mipango ya kwenda kumkopa mtu, lakini nia yako si kulipa. Yaani mwenyewe unasema na yule nitampiga sound hadi atatoa na ataamini kuwa nalipa, kumbe mimi ndo nishachukua hii. Sasa dini iko huko, sijui imeeleweka. Kwa hiyo anachotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hicho, tabia. Sasa kila mara unajikagua mwenyewe, ukoje? Tuliwahi kusema hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yake, anasema khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, mbora wenu ni yule ambaye watu wakimsogelea wanajua kuna kheri tu na wanakuwa hawana wasiwasi kama kuna shari. Sasa unatakiwa ujipime wewe uko namna hiyo, yani watu wanaweza kukaa na wewe na wakawa hawana wasiwasi, au wewe ni katika wale mtu ukikutana naye ukimuonyesha picha uliopiga naye anakung'ang'ania ifute sasa hivi, kwa sababu hana hakika uko mbele, ukikamatwa ukisachiwa ataonekana na yeye yumo. Wewe ni yule ambaye watu wakikaa hawana wasiwasi, au wakikaa na wewe dakika mbili wanaaga kwamba sasa hivi askari watakuja kutukamata na huyu jamaa atakuwa ana bangi mifukoni. Unajipima namna hiyo, wewe nafasi yako kwenye familia ikoje? Ndio hivyo wanavyofunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia njema. Kwa hiyo haitoshi kwamba wewe msikitini ukosekane, lakini mdomo wako ni mchafu sana. Yaani watu wanaogopa ukianza kusema tu watu wanasema bismillah. Una matusi ya dunia nzima unayajua. Yaani wewe ukifungua mdomo watu lazima wakimbie. Sasa ile kuswali kwako kote haina maana. Kwa hiyo tabia njema ndio mtaji, ndio msingi, na pahala pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo kwamba Katika mambo yatakayowaingiza peponi watu kwa wingi akataja mawili, taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Mungu na tabia njema. Sasa wako watu Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake wanazo hizo tabia njema, yani zile tabia njema ni sehemu ya namna alivyoumbwa, kwamba yeye yuko hivyo mkarimu, yeye yuko hivyo anawahurumia wengine. Halafu wako baadhi yetu wengine ni lazima uzihangaikie hizo tabia njema, kwa sababu watu wanakujua. Hata siku ukitoa wewe sadaka watu wanajiuliza kweli au anatania, kwa sababu unajulikana we haumo. Sasa lazima ujikague, alafu uone mapungufu yako wapi, uyakimbie, yale mazuri yako wapi uyafate. Ndio maana wanazuoni mpaka wakasema njia moja ya kujisaidia kutafuta watu wazuri, watu wema, wenye tabia nzuri. Huwezi kuwa unapenda kheri, lakini ukitoka kwenye vikao kama hivi unarudi kwenye kijiwe kile kile ambacho unakijua unacho, na huwa ni siri yako, hutaki hata watu wakuone, hutofanikiwa. Lakini ili uende mbele kwenye mambo mazuri, tabia njema, ucha Mungu, ni lazima uache yale makundi na magenge yasiyofaa. Huwezi kuwa unataka kuwa mwema, lakini vile vitu kwenye simu yako bado hujafuta, na ukiletewa mgeni kule kwenu chumbani tena unajifunika shuka hapo unatizamia ndani ya shuka. Huwezi, yani lazima ufike pahala uache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano wa yule mtu, safari ndefu, vumbi limemjaa, nguo zake zile zilivyokuwa zinaonyesha kabisa huyu mtu safari yake ndefu na yuko hoi, anainua mikono juu, anamuomba Mungu, lakini anasema mavazi yake haramu, chakula chake haramu, msingi wake huko nyuma wote haramu. Sema huyu atajibiwa vipi? Kwa hiyo wanazuoni wakatutafsiria hiyo maana yake, delete your past kama unataka kwenda vizuri. Yale mambo ambayo unayo huku nyuma, kama unataka kwenda mbele kweli, yafute. Sasa huwezi kusema bwana, mimi nimeacha, lakini nikipita pale, yani nikiona zile Serengeti zinavyotoa jasho hivi, mate yananitoka, utakuwa bado hujafuta ile, na hiyo haitokusaidia kwenda mbele. Huwezi kusema umeacha, uko hapa na nini, pakitokea dhikiri hapa unaruka kabisa, wewe ndo unampenda sana Mtume, lakini wewe unajulikana ndo pusha mkubwa mtaani, utakuwa bado hujafanya kitu. Ndo ile Mtume anasema bwana, huyu atajibiwa vipi dua yake? Kwa hiyo delete yale ya nyuma, alafu fanya commitment mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu, mimi nataka kwenda mbele. Sasa itawezekana. Mzee Sheikh hapa alikuwa anapiga mfano wa mtu mmoja alichora picha ya kwamba yuko kwenye kama mtumbwi, alafu anapiga yale kama makasia ili aende, lakini ile kamba iliyofunga huku ule mtumbwi hajafungua. Alafu chini ya ile picha kukaandikwa maneno fungua kamba. Kwa hiyo sasa na sisi inaweza kuwa hivyo hivyo, unapiga kweli kweli makasia ili uende, lakini kamba hujafungua, ya kwamba wewe ndo watu wakiishiwa na riziki mjini wanakuja kwako, utakuwa huwezi kwenda. Watu wakiwa wana mambo yao yasiyofaa, wewe ndo mdau mkubwa, utakuwa huwezi kwenda. Fungua kamba, alafu utaona unakwendaje mbele. Kwa hiyo tulichoambiwa na mwalimu alichofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuliza Abu Sufyan ni kujenga msingi wa tabia njema, kwamba bwana, leo siku ya kuhurumiana, yote yaliyofanyika nyuma aliwaambia Makureishi pale, bwana, nendeni nyinyi nimewasame. Tabia njema. Sasa huo ni upande mmoja. Upande wa pili ndio huu sasa, si tuige pale kwetu sisi wenyewe.
Wewe kwenye tabia njema, ukipewa kalamu na karatasi ujipime, unadhani uko wapi? Namna unavyoongea na watu, namna unavyoamiliana nao, mahusiano yako na wazazi wako, mahusiano yako na ndugu zako, kote huko ndo kwenye kipimo cha tabia njema. Wewe unadhani siku ikitokea, maana sote tutakufa, ukiwa wewe ndo umekufa, watu watakukumbuka kwa nini? Au watu watastarehe kwamba sasa haupo? Ndio vipimo unakaa unajiuliza mwenyewe, alafu unakuwa mkweli wa nafsi yako, ndio utaweza kuwa umefungua ile kamba uende mbele. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.